Serikali ina mikakati mizuri ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo ni kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2025 Tanzania lazima ibadilike kufikia kwenye uchumi wa kati na wa viwanda na kuboresha kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Lengo la kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 linalotazamiwa kukwamua wananchi katika kupunguza nusu ya watu wasiokuwa na ajira na wanaoishi katika umaskini nchini bado linakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la kasi la idadi ya watu. Takwimu zilizotolewa hivi karibuni na taasisi ya TCDA zinaonyesha kwamba nchini Tanzania kila mwaka idadi ya watu inaongezeka kwa wastani wa asilimia 2.7, idadi ambayo ni kubwa ukilinganisha na ya dunia ambayo ni asilimia 1.2. Idadi ya watu tegemezi ni asilimia 54, ikiwa ni idadi kubwa kuliko idadi ya watu wanaozalisha. Tarehe 24 Aprili mwaka 2016, wabunge zaidi ya 50 walikutanishwa katika semina maalum na kupatiwa takwimu na tathmini za ongezeko la watu. Dr. Joel Cyrus ni mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati akizungumza na wabunge hao, alibainisha kuwa kuna changamoto kubwa ya kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo, huku akitoa takwimu za idadi ya watu tegemezi. Kuna uhusiano gani kati ya uchumi na ongezeko la idadi ya watu? Dr. Joel Cyrus, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaendelea kuyabainisha haya.
Kwa mwaka 2010 unaweza ukaona muundo wa idadi ya watu ilivyokuwa Tanzania. Unaweza ukaona huku chini ambako hii ni miaka, unaweza ukaona huko chini kulikuwa kupana zaidi, ambayo inaonyesha kwamba watu wenye umri mdogo walikuwa ni wengi zaidi kuliko watu ambao wenye umri mkubwa. Na unaweza ukaona kwenye hii kijani unavyozidi kupanda juu watu wanazidi kupungua. Maana yake nini? Katika uchumi au katika uzalishaji ni kwamba ni wachache sana wanaozalisha, wengi ni tegemezi.
Mikakati gani madhubuti inaweza kuifanikisha Tanzania kufikia uchumi wa kati pasipo kuathiriwa na kasi ya ongezeko la watu? Dr. Joel Cyrus, mchumi huyu, anatoa vipaumbele ambavyo anafikiri kwamba vinaweza kuifikisha Tanzania katika malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2025.
Sasa sisi kama wachumi tulijaribu kufanya makadirio ya mbele kwa kutumia viashiria mbalimbali. Kufanya projections, na projection hizi tulizifanya kwa kutumia viashiria vya uzalishaji, kipato cha wastani kwa kila Mtanzania, masuala ya ajira na kadhalika. Na katika kufanya ili kuweza kuja na ushauri mzuri, tuliweza kufanya kwa kuchukua scenario tofauti kama nne ili tuwe na option jinsi ya kuweza kushauri. Ya kwanza tulisema kama hatutafanya kitu chochote kwamba tuache mambo yaende kama yalivyo sasa hivi. Kama ni budget kidogo kwenye mambo ya uzazi wa mpango basi iwe hivyo hivyo. Kasi ya ukuaji wa idadi ya watu ibaki hivyo hivyo, nini kitatokea? Lakini vile vile tukasema option nyingine, kama serikali itajaribu kuwekeza kwenye uzazi wa mpango na elimu, nini kitatokea? Na option ya tatu tukasema kama serikali itawekeza kwenye mabadiliko ya kiuchumi tu, nini kitatokea? Na ya nyingine tukasema sasa kama hizi option zote zitaunganishwa pamoja, kwamba serikali inawekeza kwenye uzazi wa mpango, inawekeza kwenye elimu, inawekeza vile vile katika mabadiliko ya kiuchumi, nini kitatokea? Sasa kwa upande kwa mfano wa GDP au thamani ya uzalishaji kwenye uchumi, tunaweza tukaona kwamba kama serikali haitafanya chochote kabisa, ukuaji wetu wa uchumi kwa mpaka mwaka 2050 utakuwa ni wa taratibu sana. Unaweza ukaona thamani ya uzalishaji wa uchumi wetu kama hali itaendelea kuwa ilivyo itakuwa ni bilioni 359 dola za Kimarekani. Lakini kwa mfano kama serikali itawekeza kwenye uzazi wa mpango, ikawekeza kwenye mabadiliko ya kiuchumi, ikawekeza kwenye elimu ambayo ndio tunasema ni combined, unaweza ukaona itakapofika mwaka 2050 pato letu la taifa litakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 950. Kwa hiyo unaweza ukaona
Hivi karibuni takwimu zilizotolewa na Shirika la Takwimu la Taifa NBS zinaonyesha kuwa asilimia 71 ya Watanzania hawajishughulishi na shughuli zinazoweza kuwazalishia kipato kwa mtu mmoja mmoja.
Mimi nafikiri kipaumbele cha kwanza ambacho serikali ingeweza kuwekeza na tukaona mambo yote mazuri haya, kwa sababu ongezeko la watu linakwenda kuathiri mazingira ya nchi, ardhi inazidi kupungua, nishati kwa maana ya kuni na mikaa bado ambazo tunatumia zinazidi kupungua, kwa maisha yatakuwa magumu zaidi.
Ni lazima kwa kweli tuangalie jinsi ya kucontrol, lakini tuna control vipi kama watu wetu hawana elimu? Watu wetu wakipelekewa elimu hii kule chini, wao wenyewe tu wataweza kuendesha maisha yao.
Hii ni semina miongoni mwa semina chache ambayo imekuwa impressive, zimenivutia kwa sababu ni jambo ambalo nazungumza linahusiana na maisha ya watu moja kwa moja. Kwa hiyo shida ya Tanzania wala sio wataalamu. Na mipango ipo, mipango ni mizuri sana. Yaani wataalamu, hatuna shida ya wataalamu Tanzania, hatuna shida ya mipango Tanzania. Shida yetu ni utekelezaji wa mipango. Kwa mfano hapa umezungumza kwamba tumezungumza Watanzania waende kwenye uchumi wa kati. Sasa utauliza unakuwaje na viwanda wakati hauna umeme wa kutosha? Ni changamoto. Unakuwaje na viwanda kuna shida ya reli? Sasa mambo haya huwezi kuyafanya kwa wakati mmoja. Yaani tuna kipato kidogo cha kuwekeza kwenye uchumi, wakati huu tujenge viwanda au kufua vilivyopo, alafu tulete miundombinu, tujenge miundombinu ya umeme, alafu tuzalishe mazao, tufundishe watu wetu, tuwe na vijana ambao watafanya kazi kwenye viwanda hivyo. Ni kazi kubwa kwa kweli. Kwa hiyo naona kwamba lengo kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kulifikia. Ni lengo jema, ni mawazo mazuri. Mimi nadhani serikali, ndio maana nikasema hili jambo limekuja wakati mwafaka. Serikali waelewe tu, kama sema ni wasikivu, wachukue maoni haya, wayadigest. Haya mambo niliyoona leo yana namna mbili. Moja ni kupeleka serikali kwenye mipango yake, kwamba ni kweli kwamba Tanzania hii tuna watu tegemezi wengi sana katika familia zetu nyingi, na ni jambo la kawaida watu yani mtu kuwa na watoto ambao huwezi kuwapeleka shule, then simply then yani huwezi hata kushtuka kumbe una watoto wewe unazaa, hujui kwamba utahitaji nyumba kesho, yani wala hafuatilii kwamba kuna mtoto akiugua atatibiwa, hiyo kuna wajibu wa mtu fulani. Na haya maneno ya viongozi wa kiserikali, wa kisiasa, watu wanafikiri kwamba kuna jukumu. Kwa mfano nimeongea na wazazi, mimi ni mwalimu kwa taaluma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mbunge, namwambia kuna elimu ya bure, lakini kimsingi haya mambo kuna utatu, ni lazima serikali itimize wajibu, imepunguza ada.
Mbunge wa jimbo la Shauri Moyo, natoka Zanzibar. Ninashukuru sana leo kuhudhuria semina hii, imenipa faraja kubwa. Japokuwa wana semina wamechelewa, lakini ndo hawajachelewa sababu ndo tunaendelea nao. Wangalikuja wakati zetu tunaendelea na kamati, ingalikuwa vizuri sana, sababu tungalikuwa na upana, tungalipata upana kidogo ili kuwaeleza na kuongeza idadi ya patikana ya bajeti ili tuweze kufikia pahala pazuri, kwa sababu tumeangalia katika semina yao idadi ya ongezeko wa watu ni tatizo. Inabidi lazima serikali pamoja na wananchi waweze kujipanga katika uzazi wa
Hiyo ndiyo mitazamo ya watunga sera ambao ni wabunge zaidi ya 50 waliokutanishwa katika semina maalum katika ukumbi wa Hazina uliopo Manispaa ya Dodoma na kuweza kujadili kwa kina namna ambavyo Tanzania inaweza kufikia uchumi wa kati ukilinganisha na kasi ya ukuaji wa idadi ya watu. Kutoka Dodoma, mimi ni Zania Miraji.